Thank you very much, MC Jesse. Your Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, familia ya Mheshimiwa Kiaraho, Dr. Kairo, Mr. Mwaniki, your sister and Mama Kiaraho sisters who are here, na viongozi wengi waheshimiwa kuja kuungana na sisi ambao wameandamana na Mheshimiwa Your Excellency Rigathi Gachagua. Kwanza kabisa mimi nimekuwa hapa jana, last week tena ulikuwa umenituma huko nyumbani kwa Mheshimiwa Kiaraho huko Karen, na tulieleza watu wa familia na ambao walikuwa hapa, ukipata nafasi leo utakuwa na kazi nyingi, lakini ukipata nafasi utakuja hapa ili uungane na familia ya Mheshimiwa Kiaraho. Kwa hivyo kwa niaba yangu kama kiongozi wa area hii nataka nikukaribisha hapa na nikushukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja kuungana na familia kabla tuende huko Salient kesho. Mheshimiwa Kiaraho was your friend. You have said it countless times, and what you have done is what everybody should do to a friend. Thank you very much, Dr. Kiaraho and your family kwa kutukaribisha hapa. Thank you very much for standing in the gap for your brother. Your brother, as I have always said, was a very good man na amefanya kazi na sisi. And I said it yesterday and I want to repeat. Kwa Mheshimiwa Kiaraho huyu ambaye ameaga, kila mtu amepoteza kitu. Kuna mwenye amepoteza ndugu yake, Mama Kiaraho amepoteza husband yake, watoto yake wamepoteza baba yao, na sisi wote, kila mtu, because everybody had a special connection with the Honorable David Njuguna Kiaraho. I just want to buttress what I said yesterday and it has been said now. Kuwa sisi, nikiongea kwa niaba yangu na mkubwa yangu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. And by the way, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, karibu sana hapa. Hapa usikuwe na wasiwasi. Hapa usikuwe na wasiwasi. Hapa, Your Excellency, ukiuliza Dr. Kiaraho atakwambia leo we didn't have a service. In fact, what we had planned ni uje ukute hawa ndugu zake Mheshimiwa Kiaraho, familia ambao wako hapa. Mama Kiaraho alikuwa ameomba ruhusa, alikuambia hataweza kuwa hapa. We actually thought utakuja wewe, ndio maana nikapigia Mheshimiwa Maina Kamanda usikuwe peke yako. Sasa nilikuwa nadhani mimi na wewe na Mheshimiwa Maina Kamanda na familia. Watu wa Itura wakati walisikia unakuja hapa, hapa saa 5 watu walikuwa wamefika hapa. Hata Dr. Kiaraho alikuja hapa alikuta watu wamejaa hapa kwao na wamekungoja hapa, hata waliposikia unachelewa wakasema hata ufike saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 watakuwa hapa wanakungoja. Kwa hivyo hii ni watu yako wote na wamefurahi sana kuja kuungana na wewe. So all this, by the way, we didn't have a service today. Tulikuwa tumesema leo ni siku ya kupumzika. Hata watu wa Itura walikuwa wamesema leo ni siku ya kupumzika. Hata watu wa familia wakasema leo ni siku ya kupumzika. Kwa hivyo vile umeona tumekuja tukiwa wachache, leo ni siku ya kupumzika. Siku ile utakuja sasa tutakuwa tuko watu wengi sana na tutakupokea kwa nguvu sana kwa sababu this is your place na tunashukuru sana. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi. Na nikikwambia hivyo ujue mimi ndio senator wa hapa. Inawezekana sijachana nywele lakini mimi ndio senator wa area hii. Kwa hivyo hii ni area yangu mimi najua, na hii ni watu yangu wote mimi najua. Ninajua kama shida itatokea mimi nitakueleza ni wakati ya shida imefika. Lakini leo uwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi hata kesho. Na pamoja na, by the way, because hata family wamesema, pamoja na marafiki zote, marafiki wote wa Mheshimiwa Kiaraho ambao wanataka kuja kututembelea hapa Nyandarua, kila mtu ako karibu. Yeah, kila mtu ako karibu, kila mtu ako karibu. Wale wa nyumbani kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua wako karibu. Wale wageni wengine wanataka kuja wako karibu. Sasa kila mtu, wageni, wale wa nyumbani kama Rigathi, wote wako karibu hapa Ol Kalou, ili mambo yote iende sawa sawa. So I don't want to say, because this is your day, I want to allow you to pass your condolences, and because also time is really gone, najua tutapata nafasi ya kusema maneno mengi, lakini because I've seen kuna jeshi kubwa sana imeandamana na wewe. Hata MCAs sijui walijuaje unakuja hapa. Naona wamejaa hapa wengi sana, a very big group of members of the county assembly are here. Iko aspirants wengi sana wako hapa. Nawajua wote, so niwachie tu nitawasema. Iko former members of parliament wako hapa, iko watu wa group mingi. Let me attempt to see, wacha nione wale wanaomba kiti ya MCA maybe hapa. Huyu anaitwa Waweru, anaomba kiti ya MCA hapa. Huyu anaitwa Councillor Amos, anaomba kiti ya MCA pale Rurii. Huyu anaitwa Nyambura, anaomba kiti ya MCA Rurii. Huyu anaitwa Githaiga, anaomba kiti ya MCA Rurii. Huyu anaitwa Thuo, anaomba kiti ya MCA Kaimbaga. Huyu anaitwa Catherine, anaomba kiti ya MCA Kaimbaga. Yule anaitwa Gathu, anaomba kiti ya MCA Gathanji. Huyu anaitwa Munyiri, anaomba kiti ya MCA Ndaragwa. Huyu anaitwa Gacheri, anaomba kiti ya MCA Wanjohi. Huyu anaitwa Elizabeth, anaomba kiti ya MCA hapa Kaimbaga.
Watu yote mimi najua kwa sababu ni wa chama yetu, hakuna mtu si wa chama yetu. Huyu anaitwa Chris Wakabi, anaomba kiti ya MCA huko Weru. Huyu anaitwa Nancy, anaomba kiti ya MCA huko Kipipiri. Yule anaitwa Sammy Brown, anaomba kiti ya MCA huko Gatimu. Yes, unaona watu wakiwa wameokoka kanisa yako, hakuna vile utashinda kujua watu wa kanisa yako. So ukitaka nijue jina yako vizuri, wewe ingia kwa chama yetu, mimi nitakuwa najua wewe sawa sawa. Wacha nione wanaomba kiti ya woman rep kwanza. Mara ya kwanza, mara ya pili. Huyu anaitwa Njeri Kahiga, anaomba kiti ya woman rep hapa kwa chama yetu. Huyu anaitwa Wanjiku Muhuhu, anaomba kiti ya woman rep hapa kwa chama ya DCP. Huyu anaitwa Mama Soko, anaomba kiti ya woman rep huko Nakuru. Wacha nione wale wanaomba kiti ya senator. Wacha nione watu wanaomba kiti ya senator. Haya. Wewe unaomba kiti ya senator wapi? Oh ya, hapa ndio inasemekana ni shida. Huyu anaitwa Dr. Peter Mbae, anaomba kiti ya MCA huko Nakuru. Huyu anaitwa PK, anaomba kiti ya senator, sorry, senator Nakuru. Huyu anaomba kiti ya senator huko Laikipia. I think tukiendelea kwa moyo huo huo. Your Excellency, unaona, you just need to be a good person. Na ukae mahali pazuri. Hasa mimi uliniambia tu mimi nikae kwa Ruriri. Sasa baada ya kukaa kwa Ruriri mpaka hii watu wananitetea hata kama siko. Wakisikia mtu anaomba kiti ya Kamamethu wanapingana na yeye sana. Kwa hivyo kama unataka kiti yako usimikane na wewe, kaa pande ya Ruriri, mambo yako itakuwa sawa sawa. Wacha nione wale wanaomba kiti ya governor. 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 Because tutaenda kwa moyo huo huo. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kinyanjui Theuri, anaomba kiti ya governor hapa na chama yetu ya DCP. Huyu anaitwa Waziri Sicily Kariuki, anaomba kiti ya governor, waziri wetu wa zamani anaomba kiti ya governor kwa chama yetu ya DCP. Tukifikia hapo sasa, mimi najua wenye wamebaki ni ya kiti ya president. Yeah? Hapana. Hapana. Sisi watu ya chama yetu tumekuja hapa kuomboleza. Mambo ya kupanga vile mambo itaenda, msifanye tukue kama wale watu walikuwa hapa Sunday. Walikuja kutuletea uchungu kwa roho. Wao wanapanga vile watatafuta sijui nani huko mbele, na sisi tumekuja hapa kuomboleza. Kwa hivyo hata kama mtu yeyote anaomba kiti yoyote, hiyo wacheni tusiongee leo, na mtapata nafasi ya kuongea. We must actually be different. Haiwezekani that we can't even show empathy kwa familia ambayo imekaa hapa. Sisi tunapanga ati sijui nani atakuwa wapi, nani atakuwa nini. Hiyo maneno sio hapa na sio kama mimi ni senator. Kwa hivyo kama kuna kitu unaomba yenye sijaomba, unless ni ya president, utapatiwa nafasi siku ingine. The only small advice naweza waambia, kama uko na nia ya kuomba hiyo kiti, mimi sijui sana, lakini naweza wasaidia kwa sababu mimi najua. Ukitaka njia yako iwe rahisi, unajua iko, unaweza kuwa unapanda mlima na kushuka. Ukitaka kushuka, ingia kwa chama ya DCP. Ingia kwa chama yetu ya DCP, mambo yako inakuwa sawa sawa, inakuwa rahisi, mambo yako inakuwa rahisi, inakuwa rahisi, inakuwa rahisi, kwa sababu utakuwa unafanyiwa campaign na senator wa Nyandarua. Na najua hiyo mtu ni mtu atasaidia nyinyi namna mzuri sana. Wacha nione wale walikuwa members of parliament, because I've seen two. I've seen two former members of parliament. This is Mheshimiwa Mathenge, former member of parliament wa kutoka huko Gilgil. Anaomba kiti ya ubunge, I think, hapo Gilgil. Hata na wewe naweza kusaidia. Ukitaka kuipata rahisi, ingia kwa chama yetu. Usikue, mbona ufanye kazi ngumu na iko kazi rahisi? Si uingie tu kwa chama yetu uone mambo inakuwa sawa. Hiyo ni kazi rahisi. By the way, hiyo kitu nafaa kukulipisha. That advice I should charge you. Lakini because you are my friend, acha tu nikusaidie hivyo. Na huyu anaitwa Mheshimiwa Mwathi, is the vice chair wa chama yetu ya DCP, anaomba kiti ya mbunge wa Limuru na alikuwa mbunge wa Limuru. Na huyu anaitwa Mheshimiwa PM Njoroge, MCA kwa sasa wa term mbili, anaomba kiti ya ubunge huko Gilgil, na huyu ako kwa chama yetu. Huyu anaitwa John Thuo, anaomba kiti ya mbunge huko Gilgil kwa chama yetu ya DCP. Hata niliona mwingine anaitwa Maguna anaomba kiti ya huko Kinangop. Ya Kinangop inakubalishwa, lakini ya hapa ndio hatutaki. Na huyu anaitwa Councillor Joy, huyu anaitwa Mheshimiwa Wamuyu, anaomba kiti ya MP huko Oljororok. Hawa watu wote nawajua. Unajua it is very easy to be the leader here, Your Excellency, kwa sababu watu 95% ni wa DCP. So unawajua wote kwa sababu mimi ni, unajua mimi wewe niliwaambia jana, I was here yesterday. Nikawaambia mimi ni archdeacon kwa hiyo kanisa yetu. Kesho bishop anafika hapa. Hasa bishop wako area. So MCAs wote ambao wako hapa, nataka tusimame. Nitapatia MCA wa area just 1 minute akuje awakaribishe mheshimiwa.
Mheshimiwa Gitau Captain.
Thank you, thank you, Your Excellency Rigathi Gachagua, our Senator Kaba Methu, mũndũ ũrĩa mwerũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, atongoria arĩa othe mokĩte na ageni arĩa othe me gũkũ na bishop na reverend, mũrĩega? Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo Daniel Gĩta wa Ndũng'ũ kana MCA wa Karau. Karibu sana, hapa ndio ward ya Ol Kalou na tunapenda Kiaraho sana. Andũ aya, Your Excellency, mokire gũkũ tene mũno, maigua nĩ ũroka, matinda bara-inĩ, thimũ iria tũhũrĩirwo makoria kaĩ ũkwamĩire njĩra, nĩ andũ makwendete. Njoke njuge family, poleni sana nĩ ũndũ wa kwehererwo nĩ Kĩaraho. Kĩaraho o mwaka o mwaka aretaga andũ gũkũ makarĩa na makanyua. Koguo andũ a Ol Kalou nĩ mehereirwo nĩ kĩndũ gĩa bata, na ndiũĩ kana nĩ tũkona mũtongoria ũngĩ ũrahana Daddy wa Power. Nĩguo aretanaga gũkũ othe nginya rũriĩ marokaga magũrũ, tondũ nĩ mũndũ ũrendete andũ. No ngĩramwĩrire kaũndũ, gũtirĩ ũndũ atangĩragũteithirie. Koguo Your Excellency, karibu sana na twĩ hamwe nawe. Ithuĩ gũkũ ithuĩ tũrauga nĩ DCP kufa na kupona. Twĩna ma MCA a Nyandarua hakuhĩ othe na matiĩtĩtwo nĩ mũndũ tondũ nĩ makwendete, nĩkĩo moka gũkũ othe, nginya deputy speaker othe me gũkũ. Koguo karibu sana na twĩ hamwe nawe na tũtingĩkũrekia. Asante, mother.
Thank you very much. Wapi MCAs? Kujeni hapa ndio tuonekane very quickly. Wako wengi na hawako wameitwa na mtu, hawako wameambiwa wanakuja, lakini wamekuja hapa, jeshi kubwa sana ya ma MCA. Wacha wakuje wote ndio waone jeshi yako iko hapa. Haya, huyu anaitwa Mheshimiwa Gitau Ndung'u, ni MCA ya area hii ya Karau Ward. Huyu anaitwa Mheshimiwa Gitau Jamba. Naona munene nĩ akumenya nĩ ũroka ekĩrire kĩgoti kĩa ndiro. Karibu sana Mheshimiwa Gitau. Huyu anaitwa Mheshimiwa Keiro Gashomba, MCA wa Njabini, amechaguliwa tamu nne, sasa naomba kiti ya, si gavana, kiti ya mbunge sasa kwa chama yetu. Huyu anaitwa Mheshimiwa Wambugu King'ori, MCA wa tamu tatu wa kutoka North Kinangop, na anaomba pia kiti, sijui ni ya senator ama ni gani. Huyu anaomba, anaitwa PM, ni wa kutoka huko Gilgil, anaomba kiti ya mbunge. Huyu anaitwa Mheshimiwa Ivra. Huyu alichaguliwa kwa chama moja na Mheshimiwa Kiaraho, is a deputy, no, is a minority whip. Huyu ni anafanya kazi hapo bunge. Huyu anaitwa Zachary Njeru, MCA wa Tambili kutoka huko Nyakio. Huyu anaitwa minority leader Mheshimiwa Mwangi wa Gichuki ambaye ni MCA wa Tambili wa kutoka huko kwetu Kinangop. Huyu anaitwa Mheshimiwa Wanjiru wa Jiz, hata na yeye ni MCA wa Tambili, MCA peke yake amechaguliwa mama kutoka huko Kereita. Thank you very much. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kamau Gathungu, Peter Kamau Gathungu, MCA wa Tambili, anatoka huko Ndaragwa, ward yake ni Lishaupondo, anaomba kiti ya ubunge ya Ndaragwa kwa chama yetu ya DCP. Huyu anaitwa Wangu, Caroline Wangu, anaomba kiti ya MCA, ni MCA kwa sasa, anaomba pia kiti ya MCA huko Weru Ward. Asante sana. Huyu anaitwa Kuria Thuo. Huyu ni MCA wa kutoka huko Gathanji na anaomba kiti hiyo ya MCA. Huyu anaitwa Kago, ni MCA pia wa kutoka huko Nairobi. Hii ni MCA ya Kanairo, ward inaitwa Mwiki. Asanteni sana. Huyu anaitwa Deputy Speaker. So in 1 minute, upeane kwa message ya speaker because I know he had sent you.
Thank you. Your Excellency, Sir Rigathi Gachagua, our Deputy President, Mheshimiwa Maina Kamanda, waheshimiwa wote, Mheshimiwa Jane, Senator wa Murang'a, karibu sana, na wale wengine wote, hata mheshimiwa wa kwangu nimemuona, mimi nimetoka Kipipiri, Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia, na wageni wote na familia ya Dr. Kiaraho, ya Mheshimiwa Kiaraho ikiongozwa na Dr. Kiaraho. Ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency, on behalf of the Speaker, karibu sana kwa jimbo hili la Nyandarua, na tunakupenda sana na tunakuheshimu, na kwa maombi tunakuombea kila siku, na tumesimama na wewe kutoka Karamton. Karamton ni pande hii na Kenton ndio mwisho ya Nyandarua.
Huko kwote tuko pamoja na wewe na hatuna shaka hata kidogo. Pokea salamu za speaker na za wale wengine hawakuweza kufika, na ni vile hawakujua masaa vizuri. Na kwa sababu ule anaongea kama vile tunaongea Nyandarua ako hapa. Sisi tunasemanga anaongea vile unasikia anaongea, usiwe na shaka. Hivyo ndio tunaongea. Na kwa sababu ako hapa sitaendelea tena, lakini ili upate wakati wa kusalimia watu wako. Lakini tumefurahi ile haina kipimo kwa kukuona. Tumefurahi. Asante sana.
Thank you very much. I've seen quite a number of former MCAs. Nimeona former MCA wa Kanjuiri Ridge Ward, Mheshimiwa Suleiman. Nimeona former MCA wa hapa Karau Ward, Mheshimiwa Kamau Ngotho. Nimeona former MCA, Mheshimiwa Mama Soko. Nimeona mheshimiwa anaitwa Mheshimiwa Muraya, former MCA, former MCA Maguna. Na huyu anaitwa Mheshimiwa Kiruga, Mheshimiwa Wakili wa Thuta. Anaomba kiti fulani hapa Nyandarua. Na hapa iko former MCA anaitwa Mheshimiwa Gathure. Ni former MCA Kaimbaga, iko kiti anaomba hapa Nyandarua, sijajua ni gani, lakini ninasikia iko kiti anaomba hapa. So kwa niaba ya former MCAs wote, Speaker, I will just allow you because you are a neighbor. 1 minute, you just come and say very quickly, kukaribisha tu kiongozi wetu. Just 1 minute, immediate former speaker. I know we are really, really time, but just 1 minute, you'll be the last to speak.
Okay, asante sana, Honorable Senator, Your Excellency, the Deputy President, Rigathi Gachagua, the family of Kiaraho, led by Dr. Kiaraho, waheshimiwa wote na watu wote wamekuja hapa. God is all the time. Leo mimi naongea hapa kama mzee wa kijiji ya Munyeki. Your Excellency, kwetu ni hapa chini. Kiaraho wakati alikuwa anasoma, walikuwa wanasoma pamoja na my brother. Actually, they were staying in the same Thingira with my brother. Democracy, who predeceased him in 20. He is a person I know, a personal friend, and this death has really pained us. Lakini ile ningetaka kukwambia, Your Excellency, ni kwamba sisi kama watu wa hapa, mimi Kiaraho nilikuwa naongea na yeye. Daktari anajua, Mwaniki anajua, tunaongea usiku. Watu wanaweza sema maneno mingi sana, lakini Kiaraho tulikuwa tunaongea naye sana. And Your Excellency, I can assure you, pahali mimi niko, Kiaraho alikuwa hapo na tulikuwa tunaongea hiyo, na watu wa hapa wanajua mahali ninakuwa. Is there any doubt mimi niko pande gani? Any doubt? Kwa hivyo hapo, Your Excellency, hapo ndio Kiaraho alikuwa, ilikuwa tu ni muda, he was on the way, lakini Mungu amefanya ile amefanya, na sisi tunasema apumzike kwa amani huko mbinguni. Kiaraho, ngiuga kiugo kia mwisho, ucio ni muti wa mugumo uragũire. Ithuothe tũcambarĩtikĩte gũkũ nĩ ta nyoni ciumĩte mũtĩ-inĩ mũnene wa mũgumo, because he was a great man, he was a good man. Na Your Excellency, niĩ ndaikara ũguo ndĩraikaraga ngona ũkĩmũhumbaga kũbia Kiaraho karĩa ka green. It is unfortunate it has not happened, but Ngai nĩ agũtũhe mũtongoria ũngĩ. Asanteni sana.
Thank you very much. Pole sana, Your Excellency. I always be biased towards Speaker Wahome. He was my boss. Alikuwa ameniandika kazi na alinisaidia sana. So tutakamilisha mtu wa mwisho, is already going to 6:30. Mtu wa mwisho kutoka hapa kwetu Nyandarua, Mheshimiwa mbunge wa Kipipiri, Mheshimiwa Wanjikũ wa Muhia.
Asanti Senator, Your Excellency na wageni wetu wote, familia ya Kiaraho, hamjambo. God is good. Tumeleta our boss alete pole zake hapa nyumbani na hatuna maneno mingi, lakini mimi kama acting MP for Ol Kalou, kwa sababu mimi ndio jirani, Kinangop ni mbali sana, mkipiga duru mimi ndio naweza ku mimi kama acting MP for Ol Kalou tunasema mambo yote iko on hold na tutawaonyesha njia tukipumzisha Mheshimiwa Kiaraho. Thank you very much.
Asante sana. So tuko na wabunge, we have three members of parliament, na kwa sababu it is going to 6:30. Bas wamesemekana ni watambue Mheshimiwa Mejja Donk, mbunge wa Embakasi Central.
Pole sana Methu, anajua masaa imeenda. Mungu ni mwema na kila wakati.
Mimi naitwa Mejja Donk, mbunge wa huko Embakasi Central. Nimesimama kwa sababu wakati watu wa Nyandarua wametambulishwa, mimi sijatambulishwa, na mimi ni mtu ya pale Rurii, pale Matura ndio nyumbani. Kwa hivyo wakati niko hapo, Mheshimiwa Kiaraho alinisaidia sana tuwekee hao watu wa Matura simiti, stima. Akanisaidia sana tuweke kabarabara ka hapo Matura murram. Mimi pia wakati Methu unahesabu watu wa Nyandarua, unanihesabu kama mtu wa Nyandarua. Asanteni sana, pole kwa familia. Kiaraho tumekuwa na yeye ile term nyingine, na pia hii term tumekuwa na yeye, tuseme pole. Hii ni wakati ya Mungu na Mungu haulizangwi swali. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you very much. You only have two members of parliament, na sasa His Excellency anataka kusema kabla iingie usiku. Sijui kama mtakubalia niwatambue wabunge ambao wamebaki. Mheshimiwa mbunge wa Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara. Hapa niko na Jamba, my counterpart kutoka Murang'a, Senator wa Murang'a, Joe Nyutu. Kwa hivyo tukifika hapo, watu wa Ol Kalou na watu wa area hii, nataka mnisaidie tukaribishe kiongozi wetu, party leader wa chama yetu, His Excellency Deputy President Rigathi.
Thank you. Asante sana. Tafadhali tuketi, wale wako na viti. Family ya Mheshimiwa Kiaraho wakiongozwa na Dr. Kiaraho and the immediate family, wachungaji wetu kanisa ya Machakara, viongozi wetu ambayo wamefika, andũ a Karau mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ona ni ndakinya mũciĩ ũyũ na twoka na mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Maina wa Kamande, ithuĩ mũtimũĩ, mũthuri witũ wa itũra na mũthuri wa bata wa rũrĩrĩ, nĩ twoka nake. Ona ni ndoka mũciĩ ũyũ kũrehe ndũmĩrĩri ya macakaya na gũka kũrehe mũcumarĩ wakwa, tondũ ũcio nĩguo mũtugo witũ wa Gĩkũyũ. Mũciĩ wĩna maithori tũgoka na ngacibũ kũgiria arĩa mekuo. Tũtinahota gũka mbere ĩyo, ona nyina Kiaraho e Nairobi nĩ ũndũ wa mĩbango ya rũciũ, no nĩ twakena tondũ brothers yake me haha na family ĩrĩa ĩngĩ. Na thengio mũno andũ arĩa mũkoretwo mũgĩũka mũciĩ ũyũ kũrehe mahoya, thengio mũno andũ a itũra nĩ kũnyitĩrĩra mũciĩ ũyũ. Mheshimiwa Kiaraho nĩ mũrata wakwa wa bata mũno wa gĩtĩ kĩa mbere. I served in the 12th Parliament with the Honorable Kiaraho, na tulikuwa pamoja katika Transport Committee, and he was my confidant and my great friend. Even after the elections, he was elected on Jubilee, and we were in UDA, we continued being good friends. And that is why I've come, because it's what friends do. I've come to join the family and the people of Ol Kalou to say goodbye to our great friend and to honor him for the work he has done for the people of Kalou. Let me also tell the people of Kalou, asanteni sana for the trust you had in the late Kiaraho. Mkamwamini, mkamchagua mara tatu. Nataka niseme asante. We want to say, Dr. Kiaraho, we have a big challenge. You are a medical doctor. Na hii maneno ya saratani. The challenge of cancer is a great challenge to this country. And that is why we are getting very agitated when we find machines for treating cancer at Kenyatta National Hospital have broken down. When we find SHA is not working, we get very, very agitated because our people are going through anguish and torment as they try to get medical care. So sisi tumekuja kusema kuungana na watu ya Nyandarua, na kesho tutakuwa pale kwa hiyo sherehe kubwa, na tunataka kila mtu afike. Na mimi nataka niseme tumekuja na amani. We've come to honor Honorable Kiaraho in peace. The people of Nyandarua and ourselves are peaceful people. Na sisi tuko na heshima na family, tuko na heshima na marehemu Kiaraho. Na tunaomba viongozi wote waweke amani. Na mimi naomba watu ya Nyandarua wote waweke amani. And sisi hatujakuja kushindana na mtu yeyote, hatujakuja mashindano. Mashindano iko next year mwezi wa 8. Hiyo tutakuwa na mashindano kwa debe. For now tunakaribisha kila mtu akuje kwa ceremony ya Kiaraho kesho, tukue pamoja.
Na mimi naomba wale waheshimiwa ambayo wanatembea na rais, not to mislead him ya kwamba ati akija hapa Nyandarua ati oh, Methu asiongee, oh, Riggy G asiongee. Tunataka kumwambia hawa, tunataka kuambia hao akina mama county, nyinyi hii shimo Ruto ako nyinyi mliweka yeye. Tuliambia yeye asiguse mlima, mkamwambia aguse. Nyinyi waheshimiwa. Akina Methu akamwambia usiguse, huyu Wanjiku wa Moi akamwambia usiguse, nyinyi mama county na akina Kwenya mkamwambia aguse nini? Si, iliteleza. So you people have put Ruto in a difficult situation he is in. Don't put him in more complicated situation by advising him that he can come to Nyandarua ati akataze Methu kusalimia wananchi. Don't, eh? Don't mislead Ruto that he can come to Nyandarua ati akataze Riggy G kuzungumza. Don't, because watu ya Nyandarua ni watu ya amani. Tunakuuliza President ukuje, tunakuheshimu na tutakuheshimu. Na hatuna shida na wewe. Shida yetu na wewe tutatatua mwaka ujao. But for now utapata heshima yako kama rais wa jamhuri. Kuja omboleza na sisi utuongeleshe. Lakini ukifuata ile advice nasikia unapewa na hawa wabunge ati wataleta watu kutoka wapi na wapi, hiyo watu yote wanaletwa ni wafuasi wangu, ni wafuasi wa Methu, na wanatupigia simu wanasema wanafurahi kuja kutuona. This is our supporters. And what you know, ni mzuri William Ruto ajue alinitoa kwa ofisi, lakini hakunitoa kwa roho ya watu ya Nyandarua. Hiyo ajue, si ndio? Na ajue ni wabunge alitumia kunitoa. Watu ya Nyandarua hawakunitoa kwa ofisi. As far as the people of Nyandarua are concerned, Deputy President walichagua anaitwa Riggy G. Na hao watu ya Nyandarua wanataka apewe heshima ya zile kura walipiga, because hawakupigia huyo mwingine. So rais atapata heshima yake, naibu wa rais ambaye alichaguliwa na watu ya Nyandarua apate heshima, inakuwa namna hiyo. So and us we don't want maneno mingi, tunaomba tu, tunasikia ati wanakuwa advice, oh, hawa kina Riggy G ati pahali watalala ati wasifungiwe wasifike, oh sijui ati, oh sijui ati wakifika kwa ceremony bibi ya Kiaraho akataza kila mtu ati akuite wewe uongee alafu uende. Bwana President, hao watu ya Nyandarua ni watu wazuri, ni watu wazuri sana na watakupatia heshima yako. Please come, let us honor Kiaraho in peace. Pia ukija uheshimu viongozi ambaye wanapendwa katika hii Nyandarua. And if you don't know, because akina Faith may cheat you, it's also good that you know 98% of the people of Nyandarua ni wafuasi ya Riggy G. Yeah? It's good you know. You know. I know walikuwa wamekuambia ati ukifukuza Riggy G atasahaulika baada ya wiki 2. Sasa tunaenda the second year. Na kila mkutano wewe na watu yako wote, watu ya ODM, kila mtu Kenya anaongea mambo ya Riggy. Na ni mwaka ya ngapi? That is the situation. So we want a good ceremony, tupeane heshima. Sisi tupewe nafasi, we honor Kiaraho. Alafu wewe urudi kwenu na sisi turudi kwetu. Si ndio? Si iko namna hiyo? Mimi naomba tu, there is no need to antagonize the people of Nyandarua. It's unnecessary. These are good people. Just let them be. Let them come and honor the MP. Let them appreciate their leaders, because that's who they are as a people. But if you come na upate advice ambaye haifai, like the way they misled you 1.5 years ago, wakakuweka kwa shimo, then ukuje Nyandarua usikize hawa. Sasa ati huyu Faith ati amepewa 4 million to mobilize people. All those people she is mobilizing are our supporters. Si ndio? Na wakija hapo ni watu wetu. So hata askari wote wakuja wasaidie kulinda amani. We are peaceful people na hatuna maneno na mtu yeyote.
We have no problem with anybody. We are good people. Na mimi nauliza watu ya Ol Kalou wote, watu ya Nyandarua wale wataweza kufika huko, mfike hapo, tukuwe na sherehe nzuri, tumuage our son apumzike, si ndio? Mimi sitaki niongee mambo ya uchaguzi itakuja, siwezi. Mimi ni mzee na niko na heshima. We cannot talk about by-elections when Kiaraho has not been buried. Sisi na desturi zetu, mila zetu kama jamii ya Wakikuyu, hatuwezi rithi mtu hajazikwa. We cannot discuss the replacement of the David Kiaraho before he is buried. Nimeona jana huyu Soprano akipiga kifua jana, si mmemuona? Ati huu nitakuwa huko Ol Kalou, sijui mtaona kivumbi. Wewe Soprano, wewe, please, I know you have learned bad manners from Ruto because you are our son. You know our traditions and customs as the people of Mount Kenya. We don't discuss inheritance of anybody before he is buried. Those are our ways. Sasa hii tabia umefundishwa na Ruto ni ya nini hii? Ati unaenda huko kupiga kelele, oh, watu wataniona, nitakuwa huko Ol Kalou. Wewe Soprano, tulia. Hold your horses. Hold your horse. Ngoja kidogo, Soprano. Let us bury Kiara. Sasa kama uko na maneno, si utakuja uongee? But mimi na watu yangu, we cannot discuss mambo ya uchaguzi, mambo ya by-election until my brother, the Honorable David Kiaraho, is buried, because that is our tradition. Na sisi ni watu ambaye tuko na nidhamu, ni watu ambaye tuko na heshima. Nĩguo andũ aitũ, nĩ twacira macio mangĩ tũtirĩkĩaria o ũndũ na ihinda rĩake. Gaka ti kahinda ga kwarĩria maũndũ macio. Ndĩraiguire mũndũ ũcio akĩaria, nĩ mũndũ mũtukanĩre, ndĩramenya nĩkĩ arauga. Eh? Mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na gĩthĩnji. Rĩu kamwana kau kabundithĩtio mĩtugo ĩtarĩ mĩega nĩ ũndũ ũrĩkũ? Rĩu wĩra mĩtugo ĩrĩkũ rĩu? Eh? Kĩaraho ndarĩ arahurũka, tũtirĩ tũramũikia tĩri-inĩ, na no ũraria atĩ ũrĩa ũgũka gwĩka campaign. Ithe kũu ti kũherekia andũ. Ithe ti kũherekia andũ a Ol Kalou. Tũreke twambe tũthike Kĩaraho. Twarĩkia kũmũthika rĩ, gĩthurano gĩatangathwo tũtirĩkĩaria. Kana tiguo? Rĩu rĩ, arĩ o kũrĩa, ndarĩ arauma harĩa akometio. Ndũreke mũthuri ũcio ambe ahurũke. Ndũreke family yake ambe ĩkĩrĩre. Ndũreke ona ithuĩ twambe tũkĩmũrĩre. Baadaye tũtigũkĩaria maũndũ macio mangĩ. Eh? No andũ macio nĩ kari tondũ nginya Raila mamũgaire mwĩrĩ ũtarĩ ũrakinya Kenya. Eh? Si mliona? Huyu, hii ODM ilichukuliwa kama Raila hajatoka India. Waligawa Raila akiwa India kabla hajafika Kenya. Eh? Koguo nĩ mwona kamwana gaka. Eh? Nĩ kabundithĩtio mũchang'ang'a. Nĩ kabundithĩtio kĩ? Mũchang'ang'a. So tũrakwĩra we Soprano, hĩnjio nĩ maku. Eh? Amba ũtige na andũ aya Karau mambe marĩ mambe metĩkĩre maiganĩre atĩ Kĩaraho witũ nĩ eka atĩa. Koguo niĩ njuge Kĩaraho one, when MPs were being intimidated and coerced by William Ruto to remove me from office, alipigia Kiaraho akiwa mgonjwa ng'ambo, akamlazimisha akuje anitoe. Kiaraho akakataa. Eh? Na Kiaraho akanipigia simu, akaniambia, "I cannot, we are good friends. I cannot betray you and I cannot betray the people who voted for you." And that is why we are here. Na twĩ kũrĩa kwagĩrĩire. And we are here because the people of Nyandarua wameniambia nikuje tulie Kiaraho pamoja. Kana tiguo andũ aitũ? Kana tiguo andũ aitũ? Nĩ tũkonana kũrĩa rũciũ? Nĩ mũgakorwo kuo? Tene biũ. Eh? Atĩ kĩ? O nĩ marara nja? O nĩ marara nja? Koguo thank you mũno, brother cia Kĩaraho, poleni sana once more. Pole mũno andũ a itũra, Ngai nĩ agũtũteithia, nĩ agũtũiguĩra tha. Kahinda gakinya no tũrĩona mũtongoria ũngĩ. Kana tiguo? No kahinda gaka reke tũcakae na family, reke tũhe Kĩaraho gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, na niĩ nĩ ndacokia ngatho na njĩra nene mũno mũno mũno.
Niĩ nĩ njokagia ngatho nĩ mũtumia ũgwĩtwo Wanjikũ wa Mũhĩa, nĩ ngatha ya rũrĩrĩ. Ũyũ ndangĩendia rũrĩrĩ na ndangĩtĩkĩra. Na of course gĩtungati John Methu, mũtongoria wa bata, nake mũndũ ũtangĩendia rũrĩrĩ, katiguo? Okorwo kũrĩ kura igĩrĩ mwaikirie cia bata nĩ icio, na ya Kĩaraho ĩrarĩ kura itũ ya bata mũno. Ararĩ ona ahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ, nĩ aregire kũhũrana na rũrĩrĩ, na tukauga Ngai amũhurũkie. Nĩ aragerire ruo rũnene mũno, nĩ amũhurũkie, na nĩ twetĩkĩra na gũtirĩ Ngai ndangĩũrio kĩũria, katiguo? Koguo andũ aitũ nĩ mũkũgeithania, eh? Arabu maũndũ makĩhorera rĩ, nĩ mũrĩũka kwĩnjerera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka? Mũgoka rĩ? Eh? Oh. Wa Mũhĩa? Wa Mũhĩa nĩ ũkamũrehe? Asante sana. Thank you mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, nĩguo thayũ nyũmba.